Yawezekana ikawa kuna familia ile mashaallah, mabanati zao wamelelewa katika mfumo wa Kiislamu, mfumo wa kisheria. Ikawa kuna mtu amekuja, lengo lake anatafuta mke ambaye yuko na maadili mazuri, mke ambaye anamjua Allah kama tunayemzungumzia leo. Baada ya kufika pale mtaani, pengine akakutana hata na wewe. Salamu alaikum warahmatullah. Wa alaikumus salam. Afwan bwana, nimekuja hapa, nimeelekezwa na shekhe mmoja, nasikia kuna nyumba fulani hivi mashaallah ina malezi na maadili mazuri ya Kiislamu, nataka kwenda kuchagua mke kwa lengo la kutaka kuoa. Sasa wivu ambao hauna faida. Sasa wasema kuna nyumba ambayo mashaallah kuna mabanati wacha Mungu wamelelewa katika maadili, nataka kwenda kuoa, naomba unielekeze nyumba kama hiyo. Wewe sasa wivu wako mbovu ambao hauna faida. Ah, huyo alokuelekeza naona kakosea. Mtaa huu huu alungalunga huu mtaa ambao tuishi ndani yake mitaroni humu, sio? Kuna nyumba ambayo ya wacha Mungu. Ah, mimi naona wewe umekosea. Hakuna nyumba hiyo ndugu yangu. Nenda sehemu nyingine shekhe. Lakini kama ni hapa hakuna. Sio kwamba hajui. Anaijua hiyo nyumba. Na yeye mwenyewe akikaa pembeni peke yake anaisifu ile nyumba, maadili na tabia ambazo zipo kwenye ile nyumba anasifu kabisa. Lakini maadamu amekuja mtu ambaye anataka kuiunga familia ile moja kwa moja, atengeneze udugu wa ndoa, anaona watakuwa wamepata, ili wasipate na mimi nisipate. Matokeo yake anamgeuza yule mtu, anaondoka anaenda zake. Wewe utakuwa ni mtu wa aina gani shekhe? Na haya yametokea sana, mabanati wamelalamika sana. Mtu anakuja kwa lengo la kutaka kuoa, wallahi anaelezwa maneno machafu mabaya sana. Yule binti ni shetani. Ukimuona kwa dhahiri mashaallah, lakini kwa ndani tuulize sisi twamjua. Wewe umjui, wewe si wakuja tu, wewe umjui, lakini sisi twamjua yule hakufai. Wataka mke mwema, nifati. Kama ana mtu wa familia yake, anakwenda mpaka kwenye mtu wa familia yake. Jamani, hodi hapa, nimewaletea bwana huyu atafuta mke. Anakwenda kumpa moto wa jahannam.